Mungu tumefika Dar es Salaam salama kutoka Kigoma. Tunajua sisi kesho kama KenGold tuna mechi yetu dhidi ya Azam katika uwanja wa Chamazi. Tumejiandaa vizuri kabisa na Azam. Naamini ligi ilipofikia, tunaamini Azam ni timu bora, ni timu ya muda mrefu kwenye ligi. Lakini sisi kama Ken tumeangalia Azam wanavyocheza na ubora wa Azam ulivyo. Tumetulia kwenye benchi yetu ya ufundi kuangalia makosa yao ili tutatue tuweze kupata alama tatu mechi ya kesho.
Mwalimu, mmetoka kupoteza mchezo uliopita mkiwa away na sasa mnakwenda away, mnakwenda kucheza na timu ngumu zaidi tunashuhudia katika ligi yetu. Je, utakuwa ni mchezo namna gani kwenu nyinyi mkiwa katika uwanja wa away?
Kila mechi ina approach yake jinsi gani ya kucheza. Kwa sababu tumetoka kucheza Kigoma tumepoteza, sasa tunakuja kwa Azam. Kwa hiyo tunajua approach ya Azam kucheza nao, tunajua anavyocheza. Kwa hiyo sisi tutakuja na approach yetu ipate alama tatu. Cha msingi ni plan yetu sisi ndio itakayotusaidia kesho tuweze kupata ushindi mechi ya kesho.
Swali kwa mwalimu?
Mwalimu, unakwenda kucheza na timu ambayo imetoka kucheza michezo 8 na ina wastani takriban point 15. Pengine labda chachu yao ni kutaka kuwania ubingwa msimu huu. Nyinyi kama nyinyi mnakwenda na tahadhari gani ambayo mnakutana na timu kama hii ambayo focus yao inaelekea katika swala zima la kuwania ubingwa?
Cha msingi sisi tunachokwenda ni approach yetu sisi kwenda kucheza na Azam, kwa sababu matokeo ya Azam ya kwao watabaki nayo wao kama wao, lakini sisi kama timu tunajua jinsi gani tutakavyokwenda kumkabili Azam. Kwa hiyo tutatumia yale mapungufu ya Azam tupate alama tatu. Kwa hiyo Azam kusema akashinda mechi 8 pointi ngapi, sisi tunachana sisi lengo letu kubwa ni jinsi gani tunataka tuokote hizo alama tatu ili tutoke hapa tulipo tusogee juu kidogo.
Swali kwa mwalimu?
Kazi yako ya kwanza kabisa ni kuhakikisha viwango vya wachezaji vinakuwa kwa kiasi kikubwa, lakini mkondo imekuwa ni tofauti. Umeruhusu goli 14 lakini umefunga goli 4 tu peke yake. Labda tutarajie kuona mabadiliko kwenye mchezo wa kesho mkianza na performance nzuri kwenye.
Mimi naamini kesho tunaenda kupunguza makosa. Kwa hiyo naamini sisi kesho, mechi ya kesho sio kama tunaruhusu goli nyingi. Kuruhusu goli nyingi ni sehemu tu ya mpira inatokea, watu wakifanya makosa watu wanakuadhibu. Lakini mechi ya kesho itategemeana na game itakavyokuwepo. Kwa hiyo game situation ya kesho hata mwenyewe utaona. Kwa hiyo naamini sisi kesho tulichokuja zaidi huku Dar es Salaam ni kutafuta pointi tu, hakuna kitu kingine zaidi ya hicho.
Shukran sana mwalimu. Shukran sana. Siweze kumrudisha mchezaji Mishamo Daudi aje kuzungumza. Naam, Mishamo, karibu sana. Mishamo, mmejiandaje kuelekea mchezo wa kesho ambapo ni ikiwa kama ni wageni wa Azam FC?
Kwanza nimshukuru Mwenyezi Mungu tumeweza kufika salama eneo la tukio. Kama sisi wachezaji tumejiandaa vizuri kupata pointi tatu. Tunajua Azam ni timu kubwa. Tunajua Azam ni timu kubwa ambayo ina muda mrefu ipo kwenye ligi. Sisi ni wageni, lakini hatutochukulia kama changamoto kwa sababu sisi ni wageni, wao ni wakubwa, tuwaachie. Ila kama sisi wachezaji tumejiandaa kupambana kuwakabili Azam ili tuweze kuibuka na pointi tatu.
Labda Mishamo, kutopata matokeo mazuri katika kikosi chenu imekuwa inawaathiri vipi nyinyi mkiwa kama wachezaji?
Kwa namna nyingine kiukweli tunaweza tukawa tunaathirika, lakini kadri ya siku tunapozidi kufanya makosa tunaenda tunapunguza eneo la mazoezi. Mwalimu anakuwa anaona wapi tunakosea, lakini kadri ya siku zinapozidi kwenda tunaenda tunarekebisha, tutakaa sawa na imani.
Swali kwa mchezaji?
Shambu, safari ya kutoka Kigoma mpaka Dar es Salaam ni ndefu sana, lakini matokeo yenu pia kinga mchezo wenu umekuwa sio mzuri sana.
Kweli.
Je, tutegemee kitu cha tofauti kwenye mchezo dhidi ya Azam ambao na wao pia kocha wao ametoka kuongea hapa anahitaji kuwa kwenye nafasi nzuri ya kutoa ubingwa?
Kweli kocha ameongea mengi hapa, tutegemee mazuri kwa sababu kila mchezo una approach yake. Kwa hiyo kama tunapokutana na Azam tutaenda na approach nyingine ambayo tutaingia nayo ya kupata matokeo mazuri.
Swali kwa mchezaji?
Mnakwenda kukutana na wachezaji wenye experience kubwa katika ligi kuu Tanzania bara. Hali nyinyi kwa upande wenu ni msimu wenu wa kwanza, pengine labda mnazungumza kitu gani haswa kuelekea katika mchezo kama huu ambao mnahitaji alama tatu za muhimu?
Kama mwanzo nilivyotangulia kusema kwamba tutawaheshimu Azam, lakini tutatumia yale yale makosa yao wanayofanya Azam, sisi tutatumia hayo ili kupata pointi tatu muhimu.
Shukran sana Mishamo, nadhani umeeleweka. Niweze kuwatakia kila la heri hapo kesho.